Ya uhali gani ndugu msikilizaji wa simulizi zangu, simulizi pendwa, simulizi za kusisimua. Ni msimuliaji wako tena Famaki Asali. Leo nakuletea stori nyingine mpya nzuri, na imani itakuburudisha, itakufurahisha, itakusisimua. Na stori hii inaenda kwa jina la Safari ya Kenya. Safari ya Kenya inahusu nini? Je, vipi kuhusu misukosuko, masumbuko, majanga mbalimbali niliyokutana nayo katika safari yangu hiyo ya Kenya? Asante, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, na imani utaburudika, utafurahika. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Simulizi za Kweli. Pia usisahau kutufollow katika Instagram yetu kama Official Famak T, na namba zetu za simu ni zile zile 0699 49 041 0. Asante, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Basi ndugu msikilizaji, kabla ya kufika Kenya yenyewe nilianza kufikiria ni vipi nitaingia nchi ya Kenya. Maanake nilikuwa nasikia tu story kwamba hela yao bwana ina thamani, ukipata 1000 kule hivi na hivi, yani mambo mengi. Ndipo nilipoingia na tamaa. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya muziki na bado naendelea kufanya muziki. Nilikuwa naimba imba studio fulani, nafanya muziki. Kuna siku moja nikabahatika kufanya video, nikaenda televisheni fulani hivi, nisingependa kuitaja. Nilienda pale, nilifanya mahojiano, kipindi kilirusha na namba za simu zilikuwa zinapita pale chini. Sasa kuna bi mkubwa fulani alinipigia simu, akaniambia, bwana, nimependa nyimbo yako, nimependa unavyoimba, unaimba muziki tofauti sana, ningependa tufanye biashara. Basi nikaona kweli kile kitu ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinaleta manufaa katika maisha yangu. Basi nikawa nawasiliana na yule bi mkubwa. Siku ya kwanza alinielekeza, akaniambia tukutane Jeti Room kule, alikuwa na lodge yake. Basi nikafunga safari, nikaenda mpaka kule kwa yule mama, tukazungumza mawili matatu, tukadiscuss jinsi ya yeye kunisimamia katika muziki wangu. Basi tukajenga mengi, nikakaa pale, nadhani nikamaliza hata mwezi, nikawa nishazoeana naye kabisa, ilikuwa ni kama mama yangu. Nikawa natoka naye tunaenda Kariakoo kule kwenye maduka ya rafiki zake, ananitambulisha, bwana, huyu mwanangu, mtakapomwona msimshangae. Kiukweli nilifurahika sana, nilijua hii ndio njia yangu ya kutoka katika muziki. Na pia nilikuwa nafurahia sana maisha yale kwa sababu nilikuwa tayari nishaanza kuonja ustaa. Basi baada ya hapo mama tukapanga mipango ya kushoot videos. Akaniambia kuna rafiki yake yupo China ameenda kufungasha nguo za dukani kwake. Sasa aliwasiliana naye kama akaniuliza navaa nguo saizi gani nini, nikamuelekeza. Yule mama akaniambia basi kuna nguo zinakuja za kushutia, ngoja tusishuti kwanza. Tukaenda tunaweza tulikaa kama miezi miwili. Siku hiyo nilienda kumtembelea, nilijitolea. Sasa ni asubuhi nikashangaa maaskari wanakuja pale roji. Wakawa wanamuulizia yule mama. Nikashindwa kuelewa kwamba kuna shida gani. Nikashindwa kuelewa kuna shida gani. Kumbe yule mama alikuwa ni mtu wa jambazi, yani alikuwa anafanya kazi za robbery, anakaba kwa kutumia silaha. Kiukweli ndugu msikilizaji, alikuwa na pesa sana yule mama. Alikuwa na pesa, na isitoshe hata story zake alizokuwa ananiambia, alikuwa ananiambia mwanae ana watoto watatu. Mmoja anasoma Uganda, mmoja yupo Rwanda ambako ndipo alipozaliwa, na pia ana mtoto mdogo alikuwa ni anaanza kutembea hivi yule mtoto wake. Nilipokutana naye pale, bi mkubwa alinipa story nyingi sana kuhusu maisha yake, na mimi nikamuelezea nilipotoka mpaka pale aliponikuta mimi. Basi nikaona ndoto zangu zinapotea pale. Yule bi mkubwa alikamatwa, Tukawa tunafuatilia ile kesi, mimi nikaa nipo kwenye kipaumbele sana kufuatilia kila tarehe ilikuwa inapangwa, nilikuwa napenda sana nihitaji kwenda mahakamani. Nakumbuka ilikuwa ni kule usalama wanaita Temeke, kwa tunaenda kule mahakamani. Sasa familia yangu unajua bwana ni ugali tembele, wakawa wananielekeza kwamba bwana wewe unafuatilia fuatilia mambo hayo, wewe hujui nini kilimkuta, pengine na wewe utaingizwa. Unajua wazazi wetu wa Uswahilini bwana, ukiingizwa huko bwana, sisi hatutahusika na kitu chochote bwana. Unaona hapo wenyewe maisha ni maskini, maisha ni duni, hivyo ukikamatwa sisi hatutahusika na lolote, hatuna uwezo wewe wa kuhusu. Hizo ni kesi nzito. Basi kiukweli, ndugu msikilizaji, ile hali ilinitia sana unyonge. Nilikata tena kabisa kabisa tamaa ya kufanya tena mziki, kwa sababu niliona matumaini yangu yamerudi tena kuwa sifuri baada ya kuelekea namba 100 asilimia. Kweli nilichoka. Nilikuwa hata nikikaa studio hivi producer anapiga biti, sababu alikuwa amezoea akipiga biti huwa anaimba. Lakini yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe producer alikuwa ameona ghafla tu nimebadilika, sina ile morali ya kufanya kazi, yani nipo tu na twende tukatembea sehemu fulani bwana, mimi nipo nimekaa, yani sieleweki kwa ujumla. Nikaanza kutafakari, nifanye biashara gani, nifanye kitu gani, nianzishe kitu gani. Kweli kulikuwa na jamaa, kwa sababu kabla ya muziki mimi pia nilikuwa na fani mpaka sasa hivi na fani ya kunyonyoa. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Michael, alikuwa na saluni yake. Hebu ngoja nijitahidi tu nisikae kimama mama hapa, nipambane, nijaribu kwenda pale kuzuia zuia naye saluni tu, niangalie kama nitapata hata 100 200 ili iweze kunikimu, pengine inaweza ikanisogeza, kwa sababu unajua bwana muziki ni huwezi jua unatoka lini, ni kudra za Mwenyezi Mungu, lakini pia unatakiwa na chochote mfukoni, kwa sababu pia huwezi hata kutaka kushuti video uende ukashuti bure. Ukweli ni hali ngumu sana, ni hali ngumu sana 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 sana, huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kinachotakikana pale ni uwepo na hata kiasi kidogo cha kumpoza director naye awe na morali ya kufanya kitu kizuri. Basi ndugu msikilizaji, nikaendelea na maisha yale, nikaenda hivi na hivi. Lakini sasa hali ilikuja kuwa hali ni ngumu, pesa ikawa haionekani. Kwa sababu ukiangalia pesa napafanya kazi daiwaka pale, nataka nimlipe yule aliyeniweka pale, na mimi mwenyewe nijilipe, hela umeme tunachangia pale. Nikaona mbona maisha yanakuwa ni tight sana. Na pale huwezi kukaa tu, kwa sababu nilikuwa nasaidiwa na ndugu yangu pale studio.